Mafunzo haya kama yanavyoitwa darasa huwa yana ngazi. Kuna darasa la kwanza, kuna level ya darasa la pili, kuna level ya darasa la tatu, mpaka level ya chuo kikuu, mpaka level ya PhD kabisa, ambayo level ya PhD wote tutaifikia, kwa sababu mafunzo haya ni tofauti na kanisani au kwenye dini ambapo unaenda wanakupatia kile ambacho ameshakiandaa kilichopo kwenye maandiko yaliyo na kurasa 400 no 4000 au 3000, unayafanya maisha yenu yote mpaka Yesu Kristo atakapokuja. Ni tofauti kidogo na sisi. Sisi tunajifunza ukweli wa kuishi kutokana na mfumo wa maisha tunayoishi. Nimekuwa nikitumia jambo moja ambalo nadhani niliweza kuwatumia pia vipeperushi, nikiwaeleza ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake. Na uwepo wa Mungu tukausema, kwa sababu wakati mwingine wengine unaposema ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake, wengine wanasema uwepo wa Mungu ni nini? Na ndio maana hata katika ibada yetu hatutumii neno niko mbele zako e Bwana. Sio maneno ya jadi. Mungu sio wa kiume. Mungu hana jinsia. Huwezi kusema niko mbele yako e Bwana nikisema hivi na hivi. Mungu sio kiumbe, Mungu sio mtu, na Mungu sio mwanamume. Kwa hiyo huwezi kuzungumza ukiwa chumbani kwako au ukiwa kanisani ukawa uko mbele za Mungu. Mungu hana mbele yake. Hiyo sifa ya mbele, nyuma, pembeni, pembeni, kulia, kushoto ni sifa ya viumbe, sio sifa ya Mungu. Mungu ndiye mwenye vyote, na Mungu ndiye ukweli, na Mungu ndiye uhalisia, na Mungu ndiye anayetengeneza mfumo wa sisi viumbe ili tuweze kuishi. Na ndiyo maana tukasema kwamba katika jadi hatushauri mtu atumie kwamba niko mbele zako e Bwana nisaidie sijui nini nini. Huwezi kuwa mbele ya Mungu. Lakini tumekuwa na utaratibu wa kuelekezana wazi kwamba labda pengine kama unataka kutengeneza uhusiano wa jinsi ya kusadiki kwa kuheshimu, unaeleza ninakiri mbele ya yako ewe Mungu mkuu wa ukuu uliotukuka, nikisema 1 2 3 kadri ya hitaji lako. Lakini ukisema niko mbele zako, huwezi kukaa mbele za Mungu. Hiyo ni lugha ya dini na ni lugha ambayo tulirithi isiyo na uhalisia katika ukweli wa kuishi. Maana huwezi kuwa mbele za Mungu. Maana yake kama wewe uko mbele za Mungu, unaweza ukasema ninakufa mbele zako wewe Bwana, kwa nini usinisaidie? Kwa hiyo maana yake umetengeneza kinyongo na Mungu. Na tulishaeleza Mungu huwa hasaidii, ila yapo ya Mungu yanayotoa msaada. Na hiyo naomba ieleweke vizuri, Mungu huwa hasaidii. Yaani wewe una shida yako, una changamoto yako, usije ukatoa lawama kwa Mungu kwamba nilimlilia Mungu sana, nikaomba sana, nilijitahidi kufunga na kuomba, lakini haikuwezekana. Kiasi ya kwamba mwingine mpaka anaanza kuhofia juu ya imani alionayo. Aidha kama imani yake ni ya dini ya Kikristo dhehebu fulani, au ni ya dini ya Kiislamu dhehebu fulani, maana hata Uislamu una dhehebu. Basi anaanza kuhisi labda lile dhehebu haina Mungu, au lile dhehebu halina nguvu ya kuweza kumsaidia kwa yanayomtatiza au la kuweza kumsaidia kwa yake. Kumbe hakujua misingi na njia za halisi za kuomba. Na ndio maana unakuta kwamba unapoanza kufika hatua unasema ukamuomba Mungu direct, unaweza ukatoa lawama kwa Mungu kama hautapata. Na Mungu hiyo tabia sio yake ya kutoa. Yapo ya Mungu yanayotoa. Na ndio maana hata katika uombaji lazima useme niko mbele ya yako, sio mbele yako, mbele ya yako, yake Mungu. Na yake ni yapi? Yake ndiyo sisi, yake ndiyo vitu, na hivyo vitu ndiyo vyake. Na ndiyo maana hata ile awali nikaeleza kauli ya ibada. Nini maana ya ibada? Ibada ni kuishi kulingana na asili yako. Ibada ni kujifungamanisha na Mungu kwa kutumia uwepo wake. Uwepo wake ndiyo yale yaliyo mbele yako au ulio mbele yake. Kwa hiyo ndio maana unaweza kusema mbele ya yako, sio mbele yake yeye Mungu. Mungu haishi duniani na wala Mungu hayuko mbinguni, kwa sababu mbingu, wakati tunajifunza elimu ya mbingu, nilipofundisha somo la mbingu lilikuwa ni gumu sana, lakini nashukuru kwamba mliendelea kunielewa kila kulipokuwa kuna kucha. Mbingu ni kiumbe, mbingu ina ya kwake, na mbingu inajisaidia, ina haja zake kama viumbe wengine. Mbingu inaenda kwenye haja kama kawaida, mbingu inaugua kama kawaida, mbingu inakufa kama nasi viumbe tunavyokufa.
Sasa Mungu hawezi kuwa mbinguni kwa sababu mbingu ni kiumbe alichokiumba yeye. Awezaje kuwa ndani ya kiumbe alichokiumba yeye? Awali kabla ya uumbaji alichokiumba alikuwa anakaa wapi? Hana pa kuishi. Na mbinguni ni wapi? Maana kuna wengine wanasema, Mungu wetu liye mbinguni. Wakati nikifundisha somo la mbingu niliwaeleza kilichofanyika na hatua iliyotumika katika swala zima la uumbaji na hatua inayoendelea mpaka leo baada ya uumbaji. Nikawaeleza kuna baadhi ya vitu wengine walishaambiana kwamba ni viumbe, lakini sio viumbe. Tunapozungumza miti, mimea, nyasi, sio viumbe. Yale ni mazingira yaliyoandaliwa kwa ajili ya viumbe. Yale ni mazingira. Miti haiishi, mimea, majani hayo, manyasi hayaishi. Tunaposema hayaishi maana yake nini? Yaani yenyewe yapo, yatakuwepo, yanakuwepo, yanaendelea na yanaendelea. Ndio maana hata ukienda ukayakata, ukachimba na greda, baadaye yataota, ni maotea. Hiyo ni ya kwanza. Kitu kingine cha pili, kukuonesha kwamba hivyo sio viumbe. Pamoja mnasema oh, viko hai, vina germinate, sio na ni kweli, lakini havifikirii, havina sifa ya kufanya ibada kama sisi tulivyo viumbe. Na ndio maana nikaeleza kwamba pia ili uweze kufanikiwa inabidi uweze kuwa na elimu ya viumbe. Huna elimu ya viumbe, mafanikio kwako yatakuwa unayasikia kwa watu. Na ndio maana unaweza ukafika hatua ukakuta baadhi ya watu walioko kwenye dini wanaamua kutumia mlango wa dini hali ya kuwa kabisa wamejifungamanisha vema na elimu za jadi ambazo ndizo elimu kubwa, elimu zenye uwezo, elimu zenye majibu na elimu zenye nguvu, lakini wakaamua kujifungamanisha kwenye dini, vyombo vya dini, wengine wakiwa hata ni Wakristu, wengine hata pia wakiwa ni Waislamu. Hasa nikizungumzia kwa upande wa Wakristu, watu wengi wa aina hiyo hujiita ni watumishi wa Mungu. Ndugu, hakuna kiumbe kinaweza ikawa kitumishi cha Mungu. Hakuna kiumbe hata kimoja kinachoishi chini ya jua kinachoweza kusema ni kitumishi cha Mungu. Hakuna kiumbe kilichoko ndani ya tumbo la mbingu ambacho kinaweza ikasema ni kitumishi cha Mungu. Wewe unaitumikia jamii. Sasa walio wengi wa aina hiyo wamekuwa na sifa kwamba yeye anaweza, hasa walio kwenye mlengo wa Kristu, dini ya Ukristo, wamekuwa na sifa ya kusema jina la Yesu, jina la Yesu linaponya, jina la Yesu linafaa kwa chochote, jina la Yesu linaweza likaokoa. Ndugu zangu, sio uhalisia ambao unaweza ukamfanya mwanajadi mpaka ifike hatua aanze kujiuliza kama jina la Yesu linaponya, iweje sasa sisi hatufanikiwi? Iweje labda pengine nilitumie nisifanikiwe? Nilisema hivi, hilo jina ni jina ambalo liliandaliwa na kikao kilicholeta hilo jina kwa mara ya kwanza, ambao ndio hiyo Jesus. Jesus ni lugha ya Kiingereza iliyotokana kwenye lugha za Kiebrania, ikiwa ni pamoja na lugha za Kigiriki zinazoelezea Yesus, ambayo Yesus ilikuwa ni miungu ya kale ya Misri. Lakini wao Warumi walipoanza kupokea ile Kemet ambayo ni Misri ya leo, wakaanza kuitawala dunia, wakatengeneza mfumo na muundo wa dini. Tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka wa 325, maskofu 318 ndio waliofanya kikao kilichotambulika kama Nicea Conference kilichofanyika Uturuki, ambayo nayo pia ni Ulaya ya sasa. Mwanzo ilikuwa ni Afrika, lakini waliimega. Nadhani ukiangalia ramani ukiona Uturuki mtaelewa ninachokisema. Wakaichukua ile Ulaya ya sasa ambayo ni Uturuki, wakafanya kikao pale, wakasema Yesu ni Mungu. Ndio somo letu leo. Yesu ni Mungu na Mungu ndiye Yesu. Na humu ndani kuna ambao mlikuwa Wakristo. Hayo yote tutayangalia, na ndio maana nikasema leo tutaquote kwenye vitabu vya kale vinavyotumika mpaka hii leo vya Wakristo, na tutaquote kwenye vitabu vya kale vinavyotumika mpaka hii leo vya Waislamu, yani Korani, ili mjue nini maana ya Yesu ni Mungu au siye Mungu. Kwa hiyo hilo jina lilibuniwa tarehe hiyo 19 mwezi wa 6 mwaka wa 325 AD, Katika mkutano wa Nicaea Conference uliofanyika Uturuki, uliokaliwa na maaskofu 318. Wakasema Yesu ni Mungu na Mungu ndiye Yesu na Yesu ni mwana wa Mungu na alizaliwa na Mariamu. Si kama naeleweka? Na alizaliwa na Mariamu. Maana yake ni nini? Ule ulikuwa ni utawala. Ndio maana huwa nawaeleza kila siku, dini huwa ni utawala. Tumieni vitabu vizuri hivyo vilivyoandikwa na Wakristo, vilivyoandikwa na Waislamu, viwafungue akili. Maana kuna wengine hawavijui, wanahudhuria tu. Yaani unamkuta yuko msikitini ametulia kabisa, ila hajui hata Korani. Unamkuta yuko kwenye dini ya Kikristo, yupo na Biblia na anatembea nayo, ila haijui hata Biblia. Mwisho wa siku anajikuta amebeba kitabu kinachoweza hata kumuokoa, kikamuonesha kabisa huu mfumo uliopo ni mfumo unaomaanisha 1 2 3, ila haumaanishi hivyo ulivyomaanisha wewe kwamba yupo Kristo Yesu atakayekuja kuchukua muende mbinguni. Pamoja na kwamba mafungu mengine yanakuwa yanaingiliana yakisema, oh, Mungu ni Yesu, Yesu ndiye Mungu na atakuja kutuchukua atupeleke mbinguni. Yapo mafungu tukiyapitia mnaweza mkashangaa sana. Yaani yapo mafungu tukiyapitia, ndio maana nikasema leo tutafungua msahafu, tutafungua Biblia ili tueleweshane mambo ambayo yapo na yameandikwa. Maana sio kitu ambacho labda kuna wengine wakishasikia hawa ni wanajadi wanaona kama ni propaganda fulani hivi zinafanyika au ni maelezo fulani. Na ndio maana nikasema we kama ni Muislamu, we kama ni Mkristo, ifike hatua usijute kuwa kwenye jadi, kwa sababu vile vitu vyote vimefunuliwa kwenye vitabu vyao, na nje ya vitabu hivyo hawana namna nyingine, hawana maisha mengine nje ya vitabu hivyo. Na ndio maana ukimfuata Mkristo sasa, bahati mbaya sasa Ukristo nao umeingia katika mifumo tofauti sana, wamejigawagawa mno, madhehebu yamekuwa ni mengi sana. Na yamekuwa mengi kwa sababu gani? Ile kitabu kilivyo kimetoa uhalisia na kimetoa fursa au kimetoa nafasi kwamba itafuteni hiyo kweli, nayo kweli itaweka huru. Kingekuwa ni ukweli kingesema itafuteni kweli. Yaani Biblia ingekuwa ni ukweli ingesema itafuteni hiyo kweli, nayo kweli itaweka huru. Ndio maana hata Wakristo katika kuitafuta kweli wanagawanyika gawanyika. Leo utakuta EAGT, kesho utakuta CKKT, kesho utakuta Roman Catholic, kesho utakuta Sabato, kesho utakuta wengine wamejitenga pale, kesho utakuta wengine mpaka wameamua kuita majina ya Yohana Mbatizaji Church. Wengine utakuta wameandika majina ya Salvation Army Church, yani jeshi la wokovu. Wanaitafuta kweli. Kwa sababu kitabu cha Biblia ambayo ni kitabu cha Wakristo cha kale ambacho kinatumika mpaka hivi leo kinawaeleza wazi kwamba itafuteni kweli, nayo kweli itawaweka huru.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fadhaget.
Fadhaget, Fadhaget, na Dr. Fadhili Emili. Fadhaget, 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 na Dr. Fadhili Emili.
Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha,
wa The Fadhaget. Zanzibar, Unguja,
Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.